Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Karibu mwana michezo au ujipatie habari za kimichezo. Langu jina Cosmo Constantino Sports Lady kutoka hapa Samio Love TV, lakini tupo chini ya usimamizi na udhamini mkubwa zaidi wa Sapphire Gin. Sapphire Gin ni kinywaji kizuri sana ambacho wewe unaweza ukanywa na ukasisimka mwili wako ukapata afya nzuri, lakini pia usisahau kusubscribe, comment na kulike. Anayechukua matangazo hayo anaitwa Samsoni. Mambo vipi?
Fresh.
Kwema.
Kwema.
Pole kwa matokeo.
Kawaida.
Majina yako?
Mimi naitwa Mr. Amani Hamza Mchopa.
Mchopa, vipi lakini?
Fresh tu.
Ndani nje wanasema kwa nini upigwe ndani nje?
Ni all done, ni mambo ya soka yalivyo. Ndio hivyo tumepigwa nje ndani, lakini kuna vitu vingi na sababu nyingi sana ambazo zimefanya Simba kama Simba ifungue nje ndani. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa mara ya kwanza taifa letu limepeleka timu mbili, timu kongwe kabisa za Simba na Yanga zimetuwakilisha vizuri. Mtu na kaka yake wamekwenda kule. Nadhani ni uwakilishi mzuri wamefanya. Wameanza, nitaizungumzia kwanza Yanga kwa sababu Yanga hatuwaraumu sana walipofika, kwa sababu malengo na malengo yao ilikuwa ni kuingia group stage. Kwa hiyo wamepata bonus, wamefika mpaka quarter final, wamepambana kwa kadiri ya uwezo wao, wamekutana na timu kubwa. Nadhani kwa msimu ujao wakijipanga wanaweza kufanya kitu ambacho kikubwa zaidi, kwa sababu hatukutegemea kwamba pale walipo na kupambana vile. Kwa hiyo tuna moja kwa moja tunaona mpira kuna si kujituma tu na kujitoa, ni uwekezaji, na uwekezaji unakufanya ulete wachezaji quality. Kwa hiyo kwa Yanga mimi nadhani tuwapongeze walipofika, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni group stage na wamefanikiwa ndani ya kipindi kirefu cha miaka karibuni 24. Wamefanya group stage. Msimu uliopita walicheza fainali ya shirikisho wakakosa kikombe. Msimu huu wameingia kwenye klabu bingwa barani Afrika, ndio michuano baba katika bara la Afrika. Wamefika quarter final na wameipambania nchi kwa uwezo wao, wameipambania nchi kwa jinsi walivyojitoa. Kwa kweli hapo wanahitaji pongezi, sababu wameipambania vya kutosha, na mpaka tumeona mpira wa jana. Mimi ni Simba, lakini kwa mara ya kwanza nilihuzunika penalty aliyopiga Stephane Aziz Ki, kwa sababu kwa jasho alilitoa ndani ya dakika 90 na kuuzizimisha ule uwanja pale Pretoria, sio mchezo. Sio mchezo, kwa sababu unajua hata kama mpinzani, kuna kipindi mpinzani wako anapofanya vizuri basi ongea all done mambo ya mpira. Mimi ni Simba, ni Simba kweli kweli, yani Simba mpaka wakurusha ngumi. Lakini Yanga jana wametufanyia kitu ambacho kimchezo wamefanya kitu kikubwa sana. Yaani si ndani ya dakika 90 tu. Na ndio maana wao walikuwa na haki kama wachezaji kulia kutokana na upambanaji wao katika dakika 90 zile. Na kwa ingekuwa kwenye ligi yetu au na mambo mengine, lile goli nadhani ndio hivyo mpira wa Afrika. Lakini mimi binafsi nadhani lile ni goli. Ile goli la Stephane Aziz Ki, mimi nadhani lile ni goli. Ila kwa sababu ndo mambo ya teknolojia na mpira umebadilika, ndio hivyo wamepambana. Kwa hawa ni Dar es Salaam Young Africans ambao ni pacha wa Simba kwenye, yani hatuwadai. Ila tu wajipange msimu ujao, kama wataingia wafanye kitu zaidi. Hapa sasa nitakuja kwa timu yangu ambao ndio timu yangu sasa, Simba Sports Club. Tumeishia tena kwa quarter final kwa msimu kama 4 au 5 mfululizo. Nadhani kuna kitu inatakiwa tufanye. Viongozi wa Simba inatakiwa, kuna kitu inatakiwa tufanye. Tusije tukakaa tukaja kushtuka Yanga wanakuja kuleta taji la Afrika. Ndio kitu sisi wana Simba yani hatukitaki.
Kwa maana ya klabu bingwa.
Hata klabu uwezekano upo. Yaani uwezekano upo. Hizi klabu mbili Simba na Yanga kwa sasa hivi zilikuwa zinatafuta kuingia kwenye level ya ushindani. Sasa hivi zimeingia kwenye level ya ushindani. Unajua kupambana na Ahly au Mamelodi kiasi kama kile, tayari tumeshaingia kwenye ushindani. Kwa hiyo nitarudi kwa mwekezaji wangu mimi Mohamed Dewji alichosema kwamba klabu Simba na klabu za Tanzania tunataka ndani ya miaka 5 ziingie kwenye aina ya ushindani wa kweli katika soka la Tanzania. Leo tunaona ameanza Simba, amevitetemesha vigogo, amekuja Yanga, amevitetemesha vigogo. Sasa hivi Tanzania ni nchi ya heshima. Tunadhani timu yoyote katika Afrika ikiingia kwenye ardhi ya Tanzania, timu moja tu ndio inatuangusha sasa hivi, Azam Football Club. Japo wanasema hawana fans, lakini wana pesa, wana kila kitu. Wao ndo wanatuangusha. Lakini Simba na Yanga nadhani hizi timu kama yani hapa zitazidiana kete kwenye uwekezaji ndani ya miaka 5, mojawapo tutaenda kuipokea pale Mwalimu Nyerere. Itakuwa na taji kama sio la klabu bingwa au taji la shirikisho, lakini wawe serious. Unapozungumzia uwekezaji, wale Mamelodi waliocheza na Yanga, uwekezaji wao nadhani wanaenda kwenye B kama kwenye 80 90 kwa mwaka, budget ya mwaka. Timu zetu Simba na Yanga bilioni 20, 22, 23. Kwa hiyo uwekezaji kwenye mpira unahitajika. Leo tunazungumzia, usione wale, kwa mfano game ya jana ya Mamelodi na umeona yule kocha anamkumbatia mara mbili mbili Stephane Aziz Ki. Ile ni rasilimali.
Tutegemee lolote msimu unaofuata kwamba Aziz Ki kwa alivyoonyesha, sababu Aziz Ki mimi nishangaa viongozi wangu wa Simba mpaka wana delay.
Kashaiona.
Ana nguvu, anapiga, ana discipline, ana madhaifu machache kwa sababu mtu akamiliki kwa mia kwa mia, lakini ni bonge la mchezaji ambao ni class B. Yaani yule ni mchezaji class B barani Afrika. Kwa mimi nadhani kwa ule mchezo wa jana Aziz Ki yao hakuwepo na mzee wa kuslide, mzee wa pweza Ibrahim Bacca Afande, wale wachezaji hatunao. Yaani kabisa, yani hatunao kwa jinsi walivyoonyesha upambanaji. Tukija sasa kwa Simba rasmi, mimi nadhani viongozi wanahitaji waamke. Wametufanyia kweli mazuri. Viongozi wetu wametufanyia mazuri wakiongozwa na mwekezaji Mohamed Dewji. Wametufanyia mazuri, tumekuwa na furaha, tumewakilisha vizuri Tanzania kwa kipindi, lakini sasa imefika kipindi imestaki timu.
Sasa unafikiri wewe Simba Sports Club pale sehemu gani wanakwama?
Mimi nadhani uongozi uliopo, kama viongozi wengine watakuja, sababu viongozi wengine sasa kwenye kala moto, wazingatie uwekezaji. Timu inafanya vizuri, kushiriki imeshaingia kwenye ile wanasema timu 8 bora Afrika, karibuni misimu kama 4 mfululizo, tayari ni moja ya timu kubwa barani Afrika, sio kitu cha kitoto. Sasa wasirudi nyuma kwenye uwekezaji. Mpira ni kuwekeza. Sheikh Mansuri wakati anaingia pale Etihad City of Manchester kipindi hicho aliwekeza 2011 nadhani. Aliwekeza hakuchoka, amewekeza, amechukua wachezaji wazuri, wachezaji mpaka leo tunazungumzia msimu uliopita Manchester City ni bingwa wa Ulaya na ni klabu tishio. Yote ni uwekezaji. Mpira hauchezwi mdomoni. Mpira sio kuhamasisha watu. Mtahamasisha watu, mtaweza hii Dar es Salaam nzima ikaingia pale na mnapigwa. Mpira ni uwekezaji, na uwekezaji sisi tuna, kwa mfano timu yetu ya Simba tunasema hatuwezi tukawasema sana sababu kuna mengi wametufurahisha sana kwenye nchi hii. Lakini kwa sasa tunataka pale walipokomea watafute tiba ya kuvuka pale. Leo Yanga wanatuanza hapa wanatuita makarobo. Sio jina zuri. Unaona wanatuita makarobo.
Na bado mnaendeleza, jana mmeendeleza tena.
Kwa hiyo sisi tunataka viongozi wa Simba wajue kwamba mpira ni uwekezaji, na kama mpira ni ukishaingia katika lindi la timu kubwa, yani timu kubwa yote, Bayern Munich, Manchester United, PSG, Real Madrid, Barcelona, mchezaji yoyote wanamuoa kwa gharama yoyote hiyo. Ukishaingia kwenye kweli wewe timu kubwa, basi kwanza wewe unakuwa sio mbaili wa hela. Na ndio maana wanasema mwanaume mwenye hela anamiliki wanawake wazuri kama wewe. Ukiwa na hela, ukifungua pochi unamiliki, utamiliki mwanamke mzuri, utaishi maisha mazuri. Sasa wewe una hela alafu unazichimbia. Wewe hela unazichimbia, inakuwaje? Kwa tunaomba viongozi wetu wa Simba, sisi tunaumia. Mimi jana nikwambia hapa kuna media ilikuja kidogo, niliongea maneno ambayo kwa sababu uchungu nilikuwa nao. So sio wanaume. Jana mimi Yanga wanacheza. Kwanza walivyowakilisha mimi binafsi kimpira nikasema yani kabisa wana Simba wenzangu, nikasema sasa Yanga leo wanacheza. Sasa nilikuwa na kazi. Yaani hapa nipo naumwa, nilikuwa na kazi. Si unajua sisi wanaume tulivyo. Yaani kuwabania Yanga wasipate goli. Unaona? Yaani Yanga leo itaniuma, nikija hapa leo itaniuma.
Unawabania vipi? Wewe uko Tanzania
Ile gwaride bado mpaka leo linaniuma. Lile gwaride la msimu uliopita la kuingia finali. Sasa nilikuwa yani mwandishi kwamba ile game ya ile ya kombe la shirikisho finali ile, sisi wana Simba wa kweli, lakini achana wana Simba ambao waluzuku, wana Simba wa kweli tuliugua. Ule moto walikuwa wanaupeleka Yanga, goli lile la kwanza la Juma Shabani lilitufanya tuugue. Na jana kwa kweli mimi mpaka nasema hii ndio Mamelodi tulikuwa tunasema, ambayo ina wachezaji karibuni 9 wa timu ya taifa ya South Africa ambao ni imeshika nafasi ya 3 katika michuano ya AFCON iliyopita. Leo wachezaji wakina Dickson Job, wakina Allende wale wa Brazil wanashindwa kutoboa pale. Wenzetu Yanga walicheza kwa spirit ya hali ya juu. Yani wamepambana na wamedhulumiwa lile goli. Huo ndio ukweli ulivyo. Lile goli kusema kweli Yanga wamekubali. Kwa nikija kwa Simba, viongozi wetu wa Simba, Simba ni klabu kubwa na ina pesa sasa hivi. Yaani ikisema haina pesa itakuwa ina pesa. Una pesa unatuletea wachezaji wasioeleweka. Mpira haufichiki. Leo Lionel Messi la Pulga amepata tuzo ya Ballon d'Or ya 8 kwenye pitch uwanjani. Mchezaji mzuri unamwangalia kwenye pitch, unajua huyu mchezaji mzuri. Mchezaji atolewi mafichoni ukaanza kufukua zile profaili zake. Mchezaji anachukuliwa kwa kipindi hicho kile anachokifanya uwanjani. Viongozi wetu tunataka striker kwanza, wasituletee milenda milenda. Watuletee ma striker wa kweli, striker ambaye mimi sasa hivi Simba sioni kama kuna mtu kama Emmanuel, jeshi la mtu mmoja, Emmanuel Arnold Okwi.
Yani haina tu, yani uwe na mbele kama Nimemkumbuka kwa sababu huku alikule Entente Setifu kule 2012, wale Entente Setifu alisambaratisha, alichukua watu wanne lage mpaka analia.
Kumbuka mpaka huku.
Simba hiyo tunahitaji kuvuka na wale Setifu ya Algeria. Hatuna striker wa namna hiyo. Tumewacha kina Meddie Kagere, kina nani? Tumekuja mpira ulivyo duniani kununuliwa mchezaji au kuondoka ni kitu cha kawaida. Lakini je, unamleta nani? Unamleta nani? Sisi wenyewe tulibariki kuondoka kwa Baleke, tulibariki kuondoka kwa Moses Phiri kwa sababu alivyotoka kwenye injury hakuwa vizuri. Lakini wachezaji tulioletewa, yani wachezaji tulioletewa, hata huyu nani Waziri Junior ukimweka leo labda na huyu nani wanamuita sijui Kobla, unaondoka na Waziri Junior kwa sababu hakuna wanacho, ni klabu kubwa. Yani viongozi wetu tunaomba wajue kabisa Simba ilipopitia mpaka kusafisha njia, kwa sababu haifichiki. Simba ingelala na leo Yanga ingelala, lakini Simba imepambana magugu yani kwa magugu na mabonde imepambana, leo imeweka hivi tu. Kilichokuwepo sisi tulikuwa tunaangalia kwamba Yanga hawafiki hapa tulipo, ndio ambacho viongozi wetu Yanga kwamba hapa hawafiki, sisi tumefika. Kumbe sivyo, leo Yanga wamepambana, wamefika sisi tulipo. Sasa sisi hatutaki Yanga waje waingie nusu fainali kabla ya sisi hatujaingia. Sasa kinachohitajika nini? Ni uweke. Sisi tutaweka wapi? Yaani mpaka leo kwanza mwandishi, sisi tumetoka kupigwa goli 5 na Yanga. Mimi baba yangu Yanga anapigwa goli 5, baba yangu sijui ana miaka sijui mingapi. Sasa baba yangu mimi kazaliwa 52. Anafungwa goli 5 nadhani hata kwenye ujana hajabalee. Simba ndo anafungwa goli 5 mwaka 68. Juzi tumeburuzwa hapa goli 5. Na hii sio goli 5, tungefungwa hata 10. Yaani tungefungwa hata 10. Tumedhalilika vya kutosha. Wanatoka kutufunga goli 5, wanaingia fainali ya klabu bingwa, wanachukua kombe la bara, wanachukua FA, wanatufanyia nani ile nini wanaita nini ile gwaride. Sisi tumekaa kinyonge. Yaani basi tule, yani kile kiburi, lakini tumekaa kinyonge. Viongozi wetu wajue. Mimi unajua tuache tu mambo ya nani, Yanga wamepata kiongozi sahihi. Engineer Hersi kwa kweli sisi tunahitaji, yani sisi toka afe Mapama. Afe Mapama. Hans Popo. Kumekuwa kuna tatizo pale kwenye yani hawako serious. Yani wanatembelea na ukubwa wa Simba. Na wao wanakuja, lakini sasa tusipoangalia Yanga watafanya nini? Watatupita kwa sababu huyu mtoto engineer huyu anapokuja, huyu engineer huyu. Yaani anapokuja anatutishia, yani anatuweka sisi roho juu mwandishi. Yaani engineer sisi anatunyanyasa. Engineer sisi
bado anachukua wachezaji wako.
Yeye sisi kafanya tumefungwa 5. Engineer leo anafanya sisi tunanywea. Mimi sasa hivi jue toka 2021 sijawahi kuja hapa nimevaa jezi na seti za jezi za Simba na toka zile jezi za hivi zile. Lakini sivai. Nimeacha taifa, nimeacha hapa kwenye tawi letu kila siku bwana twende na nashindwa, sina amani. Yaani toka 2000 kama na toka ile Yanga 2021 mimi sijagusa uwanja wa Taifa. Sina amani ya kugusa uwanja wa Taifa toka 2021 mimi sijagusa. Na tulivyopigwa 5 ndo kabisa. Yaani tulivyopigwa 5 kwa hiyo tunawasii viongozi wetu. Sisi furaha yetu kwa Simba si kupata hela, si kupata nini. Simba inaposhinda mioyo yetu sisi ndo tunajisikia tunapata chakula, ndo tunajisikia raha. Yaani hata wenzetu Yanga walikuwa hivyo hivyo kipindi wanafungwa. Sasa hivi unaona wanafurahi, wananenepa, wanafikia wanapewa hela na Yanga. Ushindi na timu inafanya vizuri. Na sisi tunasaka hivyo hivyo. Viongozi wa Simba wawe serious sasa, wasilizike pale walipo. Pale walipo Simba ilipofika wasilizike. Jamani, itaenda sisi tunasema Yanga wanajifunza kwetu, itakwenda sisi tutajifunza kwa Yanga. Yaani siku si nyingi tutajifunza kwa Yanga. Kwa hiyo tunaomba viongozi wawekeze. Msimu unakuja, dirisha dogo wamefanya mistake dirisha dogo kwenye usajili kwa sababu wachezaji walioleta hawaja prove chochote. Tunahitaji kwenye dirisha kubwa lijalo viongozi sasa wajue kabisa sisi tunaitumikia Simba. Afrika nzima sasa hivi hakuna mchezaji atakayehitajika na Simba na Yanga akasita. Kuna malisho mazuri. Kuna malisho mazuri, kuna pesa, yani facilities za kutosha kwenye nchi yetu, amani ya kutosha, kila kitu tunacho. Tunashindwaje sisi kufanya vizuri?
Lakini Mchopa, ngoja nikukatishe kwanza hapo. Umeongelea habari ya usajili. Lakini Simba kila mwaka mnasajili, dirisha dogo mnasajili tena kwa kishindo kikubwa. Inakuwaje sasa mchezaji anavyokuja sio performance ile anakuja kuonyesha kwenye kikosi?
Mwandishi, wakati kwenye makundi tumuona yule striker wa Medeama yule.
Kwa mtu wa mpira ukimwangalia yule striker wa Medeama, unajua striker ana sifa kama tatu. Ya kwanza ni kuscore. Kama score, Ufaransa walikuwa na mtu mmoja anaitwa Olivier Giroud. Basi unakuwa na movement. Yaani movement kwa ajili ya wenzako. Yaani hivyo hivyo vitu viwili. Kama hauna mtu, kama sio mtu wa movement, yani huna uwezo ule, basi we kama mtu wa Harry Kane au Erling Haaland yule wa Manchester City, ukiipata umepiga. Kama huna sifa hizo, hakikisha mabeki wanalala na viatu. Yaani wewe nguvu nini kila kitu. Umemwona striker wa Medeama? Mechi ya Yanga na Medeama, yule wale ndo aina timu zetu Simba na Yanga ndo mastriker. Ina maana kwa mfano kama Simba na Yanga jana, kwa mfano Yanga jana. Yanga jana iliathiriwa na kutokuwa na striker. Ingekuwa kama na mtu kama na Fiston Mayele mechi ya jana, Yanga wangefanya chochote. Simba ingekuwa na striker kama Fiston Mayele kwa hizi mechi ya hapa Dar es Salaam, clear chance 4. Clear chance mpaka kocha wetu Benchika hivi wewe una striker unaenda bila, yani mechi muhimu una striker lakini unachezesha viungo watupu. Ina maana hapo hakuna striker. Ana striker Jobe, na tena wale hata Boko hawamfikii hata mara. Boko nadhani angekuwa yuko vizuri ana utimamu angecheza. Pale hatuna striker. Una striker lakini unaenda na viungo wote, unamsimamisha Saido ndo anacheza kama striker Boshen. Kwamba hauna. Kwa tunahitaji kwenye dirisha kubwa lijalo la usajili Simba. Waache bla bla. Waache pia mimi na ndugu zangu wana Simba ambao wako kwenye matawi makubwa makubwa hawa. Ule urafiki wao na viongozi. Unajua ukiwa rafiki sana na mtu, hata kwenye ukiwa na urafiki inafika kiasi kwamba hata anapokosea unashindwa kufanya nini, kuongea. Wajaribu urafiki wao uendelee, lakini pale kwenye ukweli waseme. Viongozi wetu wa Simba wanawatumia watu wa matawi katika kuwaongelea vizuri hata pale sehemu mbaya. Lakini ukiwa wewe unaficha, pichi inakuja inakuumbua. Usajili wa kwanza tuliambiwa tu tumesajili, pichi ikatuumbua. Japo kwa mara ya kwanza tulikuwa kuna injury kina Kagere kina nani, lakini mara ya pili pichi inatumbua. Na siku zote kwamba ukiwa sio mkweli, hata kwenye maisha ukiwa sio mkweli utakuja kuumbuliwa. Hata kwa ukiwa unaficha maradhi wanasema kifo kinakuja kuumbua. Kwa tunahitaji hawa watu wa kwenye matawi wenye sauti wakubwa wakubwa hawa wasiongee, yani kuna kipindi waache zile bra za kuwabeba viongozi. Na viongozi pia kuna kipindi waache kushirikiana na hawa kwa ajili ya kufanya nini? Kuwabeba, kuongea tu mazuri kwenye timu yetu. Wamefanya vitu vizuri sana kwenye klabu ya Simba, lakini visikome. Klabu ya mpira wa miguu ni uendelezo. Yaani klabu ya mpira wa miguu ni muendelezo. Ndio maana umeona leo kwa mfano Manchester United mfano, klabu kubwa kabisa Ulaya. Ilizania pale na mafanikio yake yalipo, timu nyingine hazitofika pale. Wakati Chelsea wanamchukua nani yule Hudi yule mtendaji mkuu wa Manchester United. Wakajua sisi pale hatufiki. Lakini leo ukizungumzia imekuwa ni klabu kubwa mdomoni. Lakini klabu kubwa sasa hivi ukizungumzia pale Uingereza ni Manchester City na Football Club Liverpool. Manchester imepotea. Ukililei tu umepotea. Kwa viongozi wa Simba tunawaomba sana, hatuwasemi vibaya. Wamefanya mema mpaka leo tumepata nafasi. Sasa hivi ligi yetu imekuwa nafasi ya 5 katika ubora wa Afrika. Simba Sports Club imeingia nafasi ya 5 kwenye ubora kwenye viwango barani Afrika. Wamefanya kazi kubwa, lakini wasikomee pale. Tunaomba dirisha tumeshateleza. Tumeteleza, dirisha lijalo wafanye usajili. Simba inahitaji wachezaji quality kama wanne tu. Alafu unakuwa na standard player kama wanne ambao wenye quality, wenye class ya juu. Alafu unakuwa na wachezaji wa kawaida. Wale wanasaidia mchanganyo wa wachezaji ambao bora na wachezaji wa kawaida. Wale wa kawaida watakuwa wanapambana, hawa wenye ubora watakuwa wanakupa kitu pale unapohitaji. Ndio mfano wa mechi za jana. Mechi za jana za Simba na Yanga zilikuwa zina watu. Mtangazaji, mwandishi, Zidane ilikuwa na Ufaransa ilikuwa ina mtu anaitwa Zinedine Zidane. Ilikuwa ina wapambanaji wengi, lakini ilifikia mechi imekuwa ngumu. Jackie yule kocha wa Ufaransa anasema jamani, wakina Sylvain Wiltord kina nani, mpelekeni Zinedine Zidane, babu Kipala, huyu atajua cha kufanya. Yaani unakuwa na Barcelona yenyewe, huyu Pep Guardiola wakati timu imezidiwa kila kitu, alikuwa na watu wawili. Anasema jamani, tumeshazidiwa, tumekamatwa. Kuna Andrea Iniesta, kuna Lionel Messi La Pulga. Iniesta atawapeleka pembeni, Messi ataondoka na kijiji. Unakuwa na watu kama hao. Italia ilikuwa na mtu Andrea Pirlo, alikuwa anafanya hivyo. Yaani kila timu ina mtu wake. Kipindi hicho Manchester ilikuwa na Wayne Rooney, Carlos Tevez, Cristiano Ronaldo wenyewe watu wa kuamua, yani watu wa kuamua. Sisi Simba na Yanga hatuna watu wale, na ndio maana mechi zetu za jana zimetukosti. Simba imekosti mechi ya kwanza haijascore, haina goal getter, yani striker ambaye wa ukweli. Yanga jana imeasiliwa hivyo hivyo. Clement Mzize dogo. Leo hii tungekuwa tunatoa mimacho Yanga wanaenda kuwapokea watu wao. Mzize angescore ile. Yaani Mzize ile goli anakosa, mimi roho imepasuka. Yaani baadaye nilisononeka lakini nikasema la afadhali angefunga huyu. Goli la wazi. Unaona? Kwa hiyo tunahitaji viongozi wetu wa Simba jamani. Tunaumia. Hawa mashabiki wa Simba na Yanga sone. Yanga kuna kipindi walikonda wana
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.